Baraza la madiwani wa jiji la halmashauri ya jiji la Dar es Salaam limeahidi kushughulikia mapendekezo ya ofisi ya mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali ya mwaka 2017-2018 yaliyoonyesha kuwa hakuna mmiliki wa kisheria wa masoko ya Kariakoo kati ya jiji na serikali kuu. Estabela Malisa anatuarifu.
Soko la Kariakoo ni maarufu ndani na nje ya nchi na hisa 51 zinamilikiwa na jiji na 49 zinamilikiwa na hazina, lakini wote hao walikuwa hawapati chochote kutoka kwa aliyekabidhiwa soko kuliendesha kwa miaka mingi.
Hoja ya kupata hati ya kumiliki soko la Kariakoo, hiyo ina kilichobaki ni waheshimiwa mawaziri, waziri wa TAMISEMI na waziri wa Wizara ya Fedha waweze kukaa pamoja na kukubaliana ili baada ya hapo tupate hati. Hamna aliyekuwa anajua kwamba kumbe jiji hawana nini umiliki pale.
Kuhusu suala la kiwanda cha nyama ambacho kilikuwa kianzishwe Gongo la Mboto, mkurugenzi amekiri kuwepo kwa mapungufu na uzembe ambapo ulifanyika, kwani wamiliki wa kampuni waliobainika sio wa halmashauri bali ni watu tofauti, huku manispaa zote zikiwa na hisa zao zimepotea.
Kwa sababu utasema kosa la jiji, sio kosa la jiji. Jiji nalo lenyewe lilitoa kiwanja, lilitoa na hela bila kuwa na uhakika kuna nini, kuna umiliki. Sasa nani atakayetuhumiwa? Labda mtafute ule Mzambia ambaye ndo aliajiriwa kama meneja pale, ndio yupo. Lakini pia waliohusika hapa jiji wengi hawapo, pia wamekufa.
Utaona mamea wanaotoka kwenye halmashauri wanajaribu kuhoji fedha zao ambazo walichangia hapa. Kwa hiyo tumejaribu kuongea na wao, tumeomba hiyo hoja tuirudishe kwenye kamati ya fedha kwa sababu haikupata majibu vizuri. Lakini pia tumemwomba mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali hoja hii aiache wakati tunaitafutia majibu.
Halmashauri ya jiji pia imeshauriwa kubadilisha mfumo wa ukusanyaji mapato wa stendi ya mabasi ya Ubungo ili kupatikana kwa mapato zaidi yatokanayo na stendi hiyo. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.